Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa walaani mauaji ya watu zaidi ya 40 katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Alama ya Misri ya miaka 40,000, alama ya Misri ya miaka 4,000 ya kiganja yapatikana. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema hakuna njaa huko Gaza. Abiria walivyoteleza kunusura maisha yao kutoka ndani ya ndege iliyowaka moto. Umoja wa Ulaya na Marekani zaafikiana makubaliano ya kibiashara na ushuru wa asilimia 15 kwa mauzo ya nje ya Ulaya kwenda Marekani. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Alama ya kiganja yenye umri wa miaka 4,000 imepatikana kwenye kaburi la kale la Misri lililotolewa na wasimamizi wanaojiandaa kwa maonyesho. Ugunduzi huu uliofanywa na watafiti wa chuo kikuu cha Cambridge kuhusu nyumba ya roho aina ya mfano wa udongo katika jimbo la jengo ambalo hupatikana kwenye mazishi. Mhifadhi Helen Strangwick amesema alama kamili ya mkono ambao ni ya 2055 hadi 1650 BC ilikuwa ugunduzi wa nadra na wa kusisimua. Alama hiyo itaonyeshwa kama sehemu ya maonyesho ya chuo kikuu cha Med katika Misri ya kale kwenye jumba la makumbusho la Fitzwilliam itakapofunguliwa rasmi tarehe 3 Oktoba. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israeli haifanyi kampeni ya njaa huko Gaza na kuyataja madai hayo kuwa ya uongo wa wazi. Ameongeza kuwa Israel imewezesha kiasi kinachohitajika cha sheria ya kimataifa kuingia na kusema Hamas huiba msaada huo wa chakula wa binadamu na kisha kuishtumu Israel kwa kutoitoa. Umoja wa Mataifa unasema Israel inafanya kuwa vigumu kupata msaada wa Gaza kwa sababu ya vikwazo vya ukiritimba na hatua za kijeshi. Mashirika ya kimataifa ikiwemo shirika la afya duniani WHO yanasema kuna tatizo kubwa la uhaba wa chakula na utapiamlo katika ukanda wa Gaza. Hamas imekanusha kuwa imekuwa ikiiba misaada kutoka kwa vituo vya kukusanya. Ripoti hiyo hivi majuzi ya ndani ya USAID imesema hakuna ushahidi wa uporaji wa kimfumo wa Hamas wa vifaa vinavyofadhiliwa na Marekani. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa utapiamlo umefika viwango vya kutisha huko Gaza na viwango vya njia ya hatari na kushinikiza, huku misaada ikianza tena kudondoshwa katika ukanda huo. Jordan imesema imefanya kazi na Umoja wa Falme za Kiarabu wa kudondosha tani 25 za msaada huko Gaza na Falme za Kiarabu na kudondosha tani zipatazo 25 za msaada huko Gaza siku ya Jumapili baada ya Israel kuanza kile kinachoitwa kusitishwa kwa mbinu katika mapigano. Israel imesema itasitisha operesheni za kijeshi kwa saa 10 kwa siku katika sehemu ya Gaza na kuruhusu njia ya misaada ya misafara ya Umoja wa Mataifa, kukanusha madai ya uongo ya njaa ya kusudia. Mkuu wa misaada wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher amethibitisha kwamba vikwazo vingine vya hatari katika harakati vinavyoonekana kupunguzwa na Israel. Katika taarifa yake iliyoripotiwa na shirika la habari la Russia, Fletcher amesema kuwa ripoti ya awali zinaonyesha kuwa zaidi ya lori 100 za misaada zilizokusanywa kutoka kwenye vivuko vya kusafirisha hadi Gaza.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo moja kwa moja tutakuwa naungana na shirika la DW katika awamu hii ya pili ya matangazo yetu, ambapo tunaanza naye Bakari Ubena wa DW na habari inayohusiana na masuala kutokea eneo la Gaza.
Wa misaada hiyo kwa Wapalestina waliokuwa wakikabiliwa na njaa. Hayo yameelezwa na idara iliyo chini ya Wizara ya Ulinzi ya Israel ambayo inasimamia masuala ya kiraia katika maeneo ya Palestina, COGAT, iliyoongeza kuwa malori mengine 180 yako tayari kuruhusiwa kuingia Gaza. Kando na malori hayo, mataifa ya Israel, Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu yamedondosha misaada ya chakula kwa kutumia ndege. Kabla ya kuanza kwa vita hivi kati ya Israel na Hamas vilivyodumu kwa miezi 21 huko Gaza, kulihitajika karibu malori 500 kwa siku ili kukidhi mahitaji ya Wapalestina wapatao milioni 2. Jana Jumapili, jeshi la Israel lilianza kutekeleza mpango wa usitishwaji mapigano kwa muda wa saa 10 kwa siku katika maeneo matatu ya Gaza City, Deir el-Balah na Mawasi, maeneo yenye idadi kubwa ya wakazi, kama sehemu ya mfululizo wa hatua zilizoanzishwa ili kuongeza misaada ya kibinadamu kufuatia wasiwasi na ukosoaji wa kimataifa kwamba Israel inasababisha ongezeko la baa la njaa huko Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha vikali tuhuma hizo.
Israel is presented as though we are applying a campaign of starvation in Gaza.
Israeli inatajwa kuwa tunatumia kampeni ya njaa huko Gaza. Ni uongo mtupu.
There is no policy of starvation in Gaza, and there is no starvation in Gaza.
Hakuna sera ya njaa wala hakuna njaa huko Gaza. Tunawezesha misaada ya kibinadamu kuingia Gaza katika muda wote wa vita.
We enable humanitarian throughout the duration of the war to enter Gaza.
Aidha, mkuu wa ofisi ya masuala ya kiutu na misaada wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher amepongeza hatua ya Israel kuruhusu uwepo wa njia salama kwa misafara ya kibinadamu inayoelekea Gaza na kusisitiza kwamba Umoja wa Mataifa utajaribu kadri ya uwezo wake kuwafikia watu wengi zaidi wanaokabiliwa na njaa katika ardhi ya Palestina. Akiuhutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa nchini Ethiopia kwa njia ya video, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka jumuiya ya kimataifa kutoruhusu njaa kutumiwa kama silaha ya vita, akiongeza kuwa migogoro inaendelea kueneza njaa ambayo pia inachochea ukosefu wa utulivu na kudhoofisha juhudi za amani. Katika hatua nyingine, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linawaleta pamoja viongozi wa ngazi ya juu kujadili suluhisho la mataifa mawili kati ya Israel na Palestina. Mkutano huo wa siku mbili unaanza leo na utaongozwa na mataifa ya Ufaransa na Saudi Arabia, lakini Israel na mshirika wake Marekani wametangaza kuhususia.
Asante sana, nazidi kufuatilia sana swala hilo. Obena, Israeli yasema zaidi ya malori 120 ya chakula cha misaada inaingizwa kule Gaza. Chama tawala Tanzania CCM kilifanya mkutano mkuu mwishoni mwa wiki na kufanya mabadiliko. Kiliongeza idadi ya majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi za ubunge. Sasa ni mchakato wa mchujo wa majina ya watiania. Moja kwa moja tupokee mahojiano.
Wa marekebisho ya kupeleka majina matatu ni kwamba kwa sehemu kubwa mgombea alikuwa anaamuliwa na vikao vya chama kuliko wanachama. Haya mabadiliko yaliyofanyika yanaweza yakaongeza wigo kidogo wa demokrasia, lakini bado tatizo kubwa ni lile kwamba mchakato utakiwa uanze kwa wanachama wenyewe kupitia kura ya maoni, alafu baada ya hapo ndipo vikao vya chama vije kufanya nguvu ya maamuzi, na pale ambapo ataachwa mtu, kwa sababu kuna utaratibu miaka ya nyuma ambapo mgombea anaweza akaachwa licha ya kushinda kura ya maoni, lakini chama kinatakiwa kijieleze na kutoa sababu.
Na kwa nini mambo haya yanafanyika wakati huu, siku chache kuelekea uchaguzi mkuu?
Naam, ni kama unaangalia hili haliwezi kuwa kutenganishwa na kinachoendelea ndani ya chama. Kwa sasa tumeshaona kwamba kumekuwa na minyukano mikali tu ambayo sisi tunafuatilia, kwa sababu hiki sio kwamba ni chama ambacho kimeunganika na kwamba kina watu wenye dhamira moja. Hapana, ni chama ambacho kimeundwa na makundi tofauti tofauti. Kihistoria imekuwa ni hivyo, ni makundi tofauti tofauti ambayo yanaunganishwa na nia moja tu ya kugombea na kushika nafasi za kidola. Ndio nia inayowaunganisha. Hawaunganishwi kwa sisi ambao ni wachambuzi, hawaunganishwi na itikadi kama ilivyokuwa wakati wa Mwalimu Nyerere.
Wala sidhani, wapo watu naamini ambao ni genuine kabisa, ambao wanasimamia, wanaguswa na umaskini wa Watanzania, lakini ni wachache. Wengi kabisa ni watu ambao wanatafuta nafasi hizo katika dola na wazitumie nafasi hizo katika manufaa binafsi. Kwa hiyo minyukano hiyo ya makundi imekuwa ikionekana, na ndio maana kwa mara ya kwanza, kwa mfano, katika historia umetumika mbinu ya kushtukiza kwa kweli katika uchaguzi wa mgombea kwa mfano wa urais, tofauti na desturi iliyokuwa ikitumika miaka yote.
Kwa hali unayozungumza sasa, na Chama cha Mapinduzi kinakwenda katika uchaguzi Oktoba, kitakwenda imara?
Uhasama zaidi wa hayo makundi utaonekana baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu mara nyingi sana baada ya uchaguzi mkuu ndipo kambi sasa zinaweza zikaanza kukunjua makucha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2030. Lakini mpaka sasa hivi tayari hayo makundi yanayohasimiana yanaonekana wazi.
Tunapozungumza hapa, kikao cha kamati ya maadili kimekwisha anza tangu usiku, unaelezwa hivyo wa kuamkia leo. Huenda wanasema yakatoka majina waliopitishwa kugombea nafasi mbalimbali. Labda kipi kitegemewe katika mkutano kama huu?
Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kikaja na namna ambayo ikashangaza, zikaibuka sura mpya ambazo labda hazifahamiki katika siasa za Tanzania, na baadhi ya sura zikaondolewa. Na tumeona kwa mfano kuelekea dalili mojawapo ambazo zinatuonyesha ni kwamba tuliona kwa mfano katika kikao cha bunge waziri mkuu akieleza nia yake ya kurudi kuomba ridhaa ya wananchi, lakini katika dakika za mwisho uamuzi ule ukageuka. Kwa hiyo sasa pengine maamuzi ya aina hiyo yanaweza kamati hiyo ya maadili ikayaingiza pia katika uteuzi wa wagombea. Ni jambo ambalo halifahamiki, lakini inawezekana likawa ni mojawapo ya mambo ambayo tuyatarajie.
Ndio hali ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa kina kuona kwamba ni lipi linajitokeza huko, msikilizaji, ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukujuza zaidi katika hatua hii ambayo tunaizungumzia kutokea katika siasa zinazoendelea nchini Tanzania. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa, ambapo tutashirikiana na DW katika awamu hii ya pili ya ripoti za waandishi wa habari ili waweze kudadavulia kwa kina pasipo kuchakachua masuala ambayo yanaibuka kwenye taarifa ya habari kote kote duniani. Ukitaka kupata habari zetu kila siku, bonyeza subscribe kwenye YouTube channel yetu na tufuatilie katika kitandazi ama Facebook na katika maeneo mengine yote. Zaidi ya watu 40 wameuawa kwenye mashambulio ya waasi wa ADF kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Delima Mwanzaya na habari hizo kwa kina.
Amani nchini Kongo. Naibu kiongozi wa ujumbe huo Vivian van de Perre amesema mashambulizi ya aina hiyo yanayowalenga watu wasio na hatia hasa katika maeneo ya ibada yanakiuka haki za binadamu na sheria za kimataifa za ubinadamu. Kauli hizo zinaungwa mkono na naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq.
The peacekeeping mission in the Democratic Republic of the Congo, MONUSCO, strongly condemns the resurgence of violence in the Ituri province, which has resulted in the deaths of dozens of civilians.
Ujumbe wa kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO unalaani kwa nguvu vurugu zilizorejea jimboni Ituri ambazo zimesababisha maafa ya raia kadhaa. Ujumbe huu unatiwa wasiwasi na mashambulizi hatari yanayotokea tena na tena yanayowahusisha wapiganaji wa ADF ambayo mpaka sasa yameua watu 82 katika majimbo ya Ituri na Kivu ya Kaskazini.
The mission is especially concerned by the repeated and deadly attacks carried out by the ADF and allied democratic forces, which have claimed the lives of 82 civilians in the provinces of Ituri and North Kivu.
Wakazi wa Bunia walizungumza kwa simu na shirika la habari la AFP wameelezea kwamba kundi la wapiganaji la ADF lililojitangaza kuwa na mafungamano na Islamic State mwaka 2019 lilivamia kanisa Katoliki mjini Komanda wakati ibada ilipokuwa inaendelea jana Jumapili. Bunia ndio mji mkuu wa jimbo la Ituri. Kwa upande wake, jeshi la Kongo limepinga taarifa kwamba ni mauaji ya watu wengi na limesisitiza kuwa shambulio hilo lilikuwa la kushtukiza ambapo raia wapatao 40 walivamiwa kwa mapanga na wengine kadhaa walijeruhiwa vibaya. Kwa mtazamo wa jeshi, kundi la wapiganaji la ADF liliamua kulipizia kisasi kwa kuwashambulia wakazi waliokuwa na amani ili kueneza hofu. Msemaji wa jeshi la Kongo jimboni Ituri, Jules Ngogo, aliyezungumza na shirika la habari la AFP hakuweka bayana kiwango cha maafa, ila alithibitisha kuwa shambulio hilo lilitokea na inasadikika waasi wa ADF walihusika. Itakumbukwa kuwa shambulio la mwisho la ADF lilitokea mwezi wa Februari na watu 23 waliuawa katika eneo la Mambasa. Mji wa Kamanda ni wa kibiashara na unayaunganisha majimbo ya Tshopo, Kivu ya Kaskazini na Maniema. Kundi la ADF ambalo asili yake ni nchi jirani.
Ya Uganda lenye wapiganaji wenye misimamo mikali ya kidini wamewaua maelfu ya raia na kuendeleza wizi kaskazini mashariki mwa Kongo hata baada ya jeshi la Uganda kushirikiana na la DRC kupiga doria eneo hilo. Mwishoni mwa mwaka 2021, Uganda na Kongo zilizindua operesheni ya pamoja kwa jina Shujaa iliyowalenga wapiganaji wa ADF, japo haijafanikiwa kuwasambaratisha.
Nam, tuondoke.
Haya ndio yale ambayo yanajitokeza kutokea kule DRC Congo. Vyama sita vya ukombozi kutoka nchi za kusini mwa Afrika vinahudhuria mkutano wa vyama vya ukombozi nchini Afrika Kusini. Mkutano wa mwaka huu unajadili njia za kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi unaolikabili bara la Afrika. Rais Namibia Daktari Netumbo Nandi Ndaitwah amesema mateso ya watu wa Sahara Magharibi na Palestina yanaonyesha kuwa mapambano ya ukombozi bado hayajakamilika. Bryson Bichwa anaripoti kutokea Afrika Kusini.
Lazima tuimarishe mshikamano ndani ya Afrika. Afrika iliyogawanyika ni Afrika dhaifu. Ikiwa vyama vyetu havitasimama pamoja, maslahi ya mataifa ya kigeni yataendelea kunufaika na migawanyiko yetu. Harakati zetu za ukombozi sasa zinapaswa kufufua maono ya Umoja wa Afrika ambayo waasisi wetu waliyapigania.
Naye Rais wa Namibia Daktari Netumbo Nandi Ndaitwah amesema ingawa Afrika imepata uhuru wa kisiasa, mateso ya watu wa Sahara Magharibi na Palestina yanaonyesha kuwa mapambano ya ukombozi bado hayajakamilika. Amesema SWAPO kitaendelea kuunga mkono jitihada za mataifa hayo na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka kukomesha dhuluma hizo.
I reiterate the SWAPO and demand for an urgent international action to respond positively to ending the suffering and the injustice meted out against the people of Western Sahara and Palestine.
Narudia kusisitiza mshikamano thabiti wa chama cha SWAPO na mapambano yao na kutaka hatua ya haraka ya kimataifa ili kumaliza mateso na dhuluma wanazokumbana nazo watu wa Sahara Magharibi na Palestina.
Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kwa upande wake amesisitiza kuwa historia ya ukombozi ni somo muhimu kwa Afrika, huku Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini akibainisha kuwa harakati za ukombozi zilizaliwa katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi na ukoloni na sasa zinapaswa kuibuka upya kwa lengo la kuleta umoja wa kikanda, ujumuishaji na uhuru wa mataifa katika mazingira magumu ya kisiasa na kiuchumi duniani. Wakati viongozi wakisisitiza mshikamano wa kisiasa na kiukombozi, baadhi ya wachambuzi wanashauri vyama hivyo vijielekeze katika ajenda za kiuchumi zenye manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi. Kada wa CCM na mchambuzi wa maswala ya kiuchumi Evans Kamenge anasema ni wakati sasa vyama hivi vikaweka mkazo kwenye sera safi zitakazotumia vyema rasilimali za Afrika.
Vyama hivi vinatakiwa kujikita kwenye kutengeneza sera safi zinazoweza kusaidia uchumi wa watu, hasa kwa kutizama rasilimali tulizojaliwa Afrika.
Mbali na Tanzania na Angola ambazo marais wake wamewakilishwa, mataifa ya Msumbiji, Afrika Kusini, Zimbabwe na Namibia yamewakilishwa na wakuu wa nchi na wamesisitiza kuwa mshikamano wa vyama vya ukombozi bado ni muhimu sana katika kukabiliana na changamoto za kiuchumi na kisiasa barani Afrika. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.
Asante sana kutokea kule Pretoria, Afrika Kusini. Taarifa tumeipokea kwa utendeti, hatua ambayo inapendeza sana, wakati ambapo Marekani na Umoja wa Ulaya zimeafikia makubaliano makubwa ya kibiashara yanayoweka ushuru wa asilimia 15 kwa bidhaa nyingi kutoka Ulaya. Hiyo inaepusha kitisho cha Rais Donald Trump cha kutoza ushuru wa asilimia 30 iwapo mkataba usingefikiwa kufikia Agasti mosi. Inajumuisha hadi ya kutotoza ushuru wa bidhaa mahususi za kimkakati kama vile vipuri vya ndege. Idi Sesanga na taarifa zaidi.
Na malighafi muhimu. Hata hivyo, vipengele vingi havijafafanuliwa kikamilifu. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza kuwa makubaliano hayo bado yataendelezwa zaidi na bidhaa nyingine huenda zikaongezwa.
Pia Umoja wa Ulaya umekubali kununua mafuta ya visukukuu, gesi na nishati ya nyuklia kutoka Marekani kwa thamani ya dola bilioni 750 na kuwekeza dola bilioni 600 zaidi nchini humo, ingawa haijafahamika fedha hizo zitatoka wapi.
We have a deal.
Ndiyo, tuna mkataba. Tuna mkataba wa kibiashara kati ya chumi mbili kubwa zaidi duniani, na ni mkataba mkubwa, utaweka utulivu na kuleta uhakika. Hilo ni muhimu sana kwa biashara zetu pande zote mbili za Atlantiki.
Both sides of the Atlantic.
Hata hivyo, alieleza kuwa bado kuna masuala yanayosubiriwa kama vile ushuru wa bidhaa za chuma na dawa. Rais Trump katika hotuba yake alisifu makubaliano hayo kama ushindi kwa bidhaa za Marekani kuingia kwenye soko la Ulaya, hasa magari na mazao ya kilimo.
We are agreeing that
Tunakubaliana kuwa ushuru kwa magari na bidhaa nyingine zote utakuwa sawa wa asilimia 15. Tumefungua soko la Ulaya ambalo awali lilikuwa kama limefungwa kabisa. Hamkuwa mnachukua mazao yetu.
you weren't exactly taking our agriculture.
Viongozi wa Ulaya na wadau wa sekta ya viwanda wameyapokea makubaliano hayo kwa mitazamo tofauti. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amepongeza hatua hiyo kwa kuzuia mvutano ambao ungeathiri vibaya uchumi wa Ujerumani unaotegemea zaidi mauzo ya nje, hasa sekta ya magari. Waziri wake wa fedha Lars Klingbeil amesema makubaliano hayo ni hatua nzuri ya awali, lakini ameonya kuwa ushuru huathiri uchumi wa pande zote na kusisitiza haja ya masoko huria na ushirikiano wa kimataifa. Shirikisho la viwanda la Ujerumani BDI limeyakosoa vikali makubaliano hayo na kuyataja kuwa ishara mbaya kwa uchumi wa pande zote na kusisitiza kuwa ushuru wa asilimia 15 bado utakuwa mzigo mkubwa kwa viwanda vinavyozalisha bidhaa za kuuza nje na kulalamikia kutokuwepo kwa suluhisho juu ya bidhaa za chuma na alumni. Hata hivyo, limekiri kuwa makubaliano hayo yamezuia kwa sasa mwelekeo wa mgogoro mkubwa zaidi wa kibiashara. Masoko ya fedha yamepokea makubaliano hayo kwa matumaini. Sarafu ya euro imeongezeka thamani kidogo, huku hisa za masoko ya Ulaya zikiimarika na hisa za makampuni ya magari kama Volkswagen, Mercedes-Benz na Stellantis zikipanda bei licha ya hofu za baadaye kuhusu mfumuko wa bei na mnyororo wa usambazaji. Hisa za makampuni ya dawa pia ziliongezeka baada ya soko kupata matumaini, licha ya kwamba bidhaa za afya hazikujadiliwa moja kwa moja. Wachambuzi wanaonya kuwa ingawa makubaliano hayo yameleta afueni ya muda, bado kuna wasiwasi kuhusu uthabiti wake wa muda mrefu.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika hali hiyo, msikilizaji. Ni taarifa ambayo tutakuwa nafuatilia kwa kina ili tuweze kuona ni kipi ambacho kinajitokeza, ambapo wakati huu basi, iwapo basi unaungana nasi, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa. Tunashirikiana na shirika la DW, ambapo moja kwa moja tunaenda kuangazia mawili matatu, ambapo Mdavali pale Vitoms anasema nawafuatilia vizuri sana akiwa DRC Ituri. Sale Mkoma pale hivi anasema jambo jema pande hivi sana, vita kuisha Gaza na Hamas waweke silaha chini. Astle pale vile Amerika anazungumza. Gideoni pale hivi anazungumza kwa kina katika hatua hii, na anapozidi kusonga mbele moja kwa moja kwenye taarifa ya habari Afrika leo mchana, ambapo Isaya Sambo mpenda amani Tanzania na ni kupanga vema matumizi ya rasilimali zetu za ndani kama madini, gesi na kadhalika, ili tustawi kiuchumi na kuepuka utegemezi wa mikopo yenye riba kubwa kutoka kwa mataifa tajiri. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01 2450 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Je, ungetaka mada ipi tuweze zungumzia kwenye video zetu na matangazo yetu, halikadhalika vipindi ikiwemo habari? Tuandikie kupitia barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe na vile vile follow ili kupata video nyingi tu ambazo ni za kuvutia na matangazo kemkem. Vile vile penda like video hiyo kama umevutiwa nayo. Ni matangazo haya ambapo tunashirikiana kwenye awamu hii ya pili na shirika la DW. Tupokee yanayovuma.
Juhudi za haraka ili kuweza kuokoa maisha ya watu.
Maisha ya watu.
Sasa katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram tumeweka katuni hapo inayoendana na siku ya leo na swali tuliloliweka hapo. Tumemuuliza mfuatiliaji wetu iwapo anafahamu kuhusu homa ya ini na dalili zake, na bado watu wanaendelea kuchangia. Kwa mfano Samuel Zakaria ameandika, anasema anatokea kaskazini mwa Tanzania, hajui sana dalili zake kuhusu homa ya ini, na anaomba sana Mwenyezi Mungu amwepushe na aepushe watu wote na homa hii.
Kuhusu homa ya ini.
Akaandika hapo amina. Kwa hiyo unaona dalili zake Suleiman ni kama kuchoka, kutokula vizuri, kuumwa na tumbo, macho na ngozi kugeuka na kuwa njano, lakini sio dalili zote. Huwezi tu leo ukasema kwamba umechoka, hauli vizuri, unaumwa na tumbo ukasema basi naweza kuwa nimepata homa ya ini.
Amina, tuishie hapo.
Ushauri ni kwenda kupata kwenda kwa wataalamu wa kuangalie, na basi ukishapata jibu unaweza kuanza matibabu ya haraka.
Asante sana kwa sababu ya muda, tugeukie katika masuala ya katika maoni ambayo mfuatiliaji YouTube na mitandao yetu ya kijamii. Katika mtandao wa YouTube anaitwa Deus Dedis Mario Moshi anasema Umoja wa Mataifa hamuoni watu huko Gaza wanapopoteza maisha, ingilini kati vita imalizike. Lakini Living Kalisti Ndege wa Kilimapofu Kilimanjaro anasema DW ni mtambo bora duniani unavuma mpaka kijijini Kilimapofu.
Alois Samba wa Sekei, Arusha, Tanzania anasema hatua ya Israel kuruhusu malori ya chakula kuingia Gaza ni ya kupongezwa kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini swali kubwa linaendelea kusalia ni lini vita vitaisha. Masanja Kuyanja pia yeye ameandika, anasema kila laheri vyama vya ukombozi vya nchi za kusini mwa Afrika, tunawatakia mkutano mwema. Suleiman
Amina, tuishie hapo kwanza kwa sababu ya muda, tunatoa nafasi kwenye kipindi cha michezo ambacho kinafuata muda usiokuwa mrefu.
Sawa.
Ndio safi, mambo ni kama yanazidi kuendelea mbele saa ambapo wakati huu tuna shirikiana na shirika la DW katika matangazo haya ya awamu ya pili pote pale ulipo ya AfrikaLeoMchana, ambapo basi iwapo basi unaungana nasi hujakosea, unasikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka msikilizaji pote pale ulipo wa kuendelea kutufuatilia, kwa sababu kuna mengi tu ambayo yanakujia kabla ya kuweza kuondoka kwenye matangazo ya moja kwa moja mbashara kupitia DW. Hapa hivi kuna mengi tu ambayo namna hiyo vile vile tunayafuatilia ili tuweze kuwa na nafasi nzuri tu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kinagonga vichwa vya habari ulimwenguni, ambapo mengi yanazungumzwa. Na wakati huu basi itakuwa tunaenda moja kwa moja kupokea yale ambayo yanajitokeza katika eneo lile la michezo. Na swala zima ni kuhusu maandalizi ya CHAN mwaka 2024 yanapamba moto, ambapo atakayekuwa anatuletea hayo ni Babu Abdalla.
Kwamba mcheza kwao hutuzwa. Kwa hivyo kama vipi tutaanzia nyumbani Suleiman, kama ulivyosema mashindano hayo ya CHAN yatafanyika kuanzia Agosti tarehe 2 hadi tarehe 35 na 30 kumradhi, mwaka 2025, yakishirikisha mataifa 20 kutoka Afrika na kikubwa zaidi kwa mara ya kwanza Kenya, Tanzania na Uganda wataandaa michuano ya CHAN kwa pamoja,
Tarehe 30, tarehe 30. Kwa pamoja. Lakini pia utakumbuka wao pia wanaandaa michuano ya kombe la Afrika mwaka 2027.
michuano ya kombe la Afrika bila shaka
Kwa hivyo mwaka huu Afrika Mashariki tuko sako kwa bako.
barabara zote zitakuwa zinakwenda Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba kuna makundi manne katika fainali za mwaka huu. Kwanza Tanzania, tuite timu ya nyumbani
Ndo maanake ndio mechi ya ufunguzi wao wanacheza dhidi ya Burkina Faso tarehe 2 hiyo weekend hii maanake inayokuja katika uwanja wa
katika dimba lile la Benjamin Mkapa mjini Dar es Salaam. Na kuna makundi manne kama nilivyosema. Kundi la kwanza Suleiman, kuna Kenya, lakini ipo Morocco, Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na timu ya taifa ya Zambia.
Chipolopolo.
Na kundi B ipo Tanzania, Taifa Stars hawa, lakini Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Labda utueleze kundi C na D lina timu gani?
Kundi C zipo timu za Uganda, Niger, Guinea, Algeria na Afrika ya Kusini. Lakini kundi D ni Senegal, Congo, Sudan na Nigeria. Lakini babu, katika tuzungumzie mechi hii ya ufunguzi ya Tanzania na Burkina Faso katika mechi ya ufunguzi kabisa. Hili ni kundi B ndo linafungua manake.
Ndio.
Sasa nataka tuzungumzie nafasi ya timu za Afrika Mashariki, timu ya Tanzania, Kenya na Uganda katika hatua hii ya makundi. Unazitazama vipi hizi timu zetu za mataifa ya Afrika? Tutalibakisha kombe ama matarajio yako ni yapi kuelekea katika mechi hizi kwa timu zetu za Afrika Mashariki kwanza?
Tuna matumaini kwa hilo kutokea. Kwanza, matumaini yanaongezeka baada ya Tanzania kupata ushindi katika mechi ya kirafiki dhidi ya Senegal katika Ndiyo, nafikiri hilo ni jambo la kutia matumaini.
Katika kombe la CECAFA ndogo waliita. Matumaini.
Lakini pia hivi juzi tu timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ilipata kocha mpya raia wa Afrika Kusini Benni McCarthy, na tunafahamu mafanikio makubwa aliyopata Benni McCarthy sio katika timu ya taifa ya Bafana Bafana Afrika Kusini, lakini pia akiwa na timu mbalimbali za Ulaya. Alishinda taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya akiwa na Porto, lakini vile vile pia alicheza katika ligi kuu ya Uingereza akiwa na Blackburn na timu mbalimbali. Kwa hivyo hivi sasa shauku ni kubwa hasa miongoni mwa mashabiki wa soka nchini Kenya kwamba safari hii angalau tunahisi kama mashabiki wa soka Harambee Stars inaelekea sehemu nzuri. Ama kwa upande wa Uganda nao pia Uganda pia imekuwa ikifanya vizuri pamoja na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni juzi tu katika michuano ya AFCON Kongo pia ilifanya makeke. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba safari hii hizi timu za Afrika Mashariki pia zitafanya makeke na hasa hapa hapa nyumbani.
Zitatutoa kimasomaso.
Na kuongeza tu hilo ni kwamba mwanamichezo wetu kutoka Dar es Salaam Mindi Joseph alizungumza na wadau wa soka nchini Tanzania, wachambuzi wa soka pamoja na hata kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Mindi Joseph.
Tumsikilize.
Wakati zikiwa zimesalia siku 5 kuanza kutifua vumbi michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN 2024, kwa mujibu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, timu shiriki kwa upande wa Tanzania zinaanza kuwasili leo Jumatatu. Sherehe za ufunguzi zinatarajiwa kufanyika Jumamosi ya Agosti 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Taifa Stars itaikabili Burkina Faso katika mechi ya ufunguzi. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco, baada ya mchezo dhidi ya Senegal jana Jumapili katika mashindano ya CECAFA, amesema maandalizi ya fainali za CHAN 2024 yamekamilika.
Tumefanikiwa kwa 80%. Bado kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri, baadhi ya maeneo tunahitaji kuyafanyia kazi kabla ya kuanza kwenye mechi yetu ya tarehe 2. Tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda mashindano. Tuna siku 4 za kuweza kurekebisha yale ambayo mapungufu yameonekana katika michezo hizi miwili. Siku ya mechi tutakuwa tuko vizuri.
Mchezaji wa timu ya taifa Dickson Job anaeleza kuwa mashindano ya CECAFA yaliyoshirikisha nchi tatu yamewaimarisha zaidi kwa kuzingatia kundi walilopangwa.
Imetupa picha halisi huko tunapoelekea kwamba timu nyingine ambazo pia zipo tunaamini zinaweza zikawa zina ushindani zaidi kama huu au zaidi ya huu. Tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mashindano na tutakwenda kupambana tuhakikishe kombe linabaki nyumbani.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma anaamini timu ya taifa Tanzania Taifa Stars itafanya vizuri katika michuano ya CHAN.
Kama hatuichukui CHAN sasa hivi itatuchukua muda mrefu kuichukua tena. Timu yetu iko vizuri sana, tuna nafasi kubwa sasa hivi ya kuchukua kombe hili kuliko wakati wowote mwingine ambao tumewahi kushiriki mashindano haya.
Mashabiki wa soka Tanzania kuelekea michuano ya CHAN wanasema
Tuna matumaini kwamba CHAN inabaki hapa hapa kwa uwezo tuliokuwa nao.
Timu ya taifa ni nzuri, lakini kuna kitu kimekosekana, haizungumziwi.
Kuna kipindi ambacho tuna timu ya taifa nzuri kama sasa hivi. Ni wakati sahihi wa kufanya vizuri kwenye haya mashindano.
Mchezaji wa zamani wa Simba na gwiji wa michuano ya CHAN ya mwaka 2009 Musa Hassan Mgosi Kuelekea michuano hii, amesema.
Naamini watafanya vizuri endapo kama watakuwa na ushirikiano, wakasikiliza mazoezi ya mwalimu, maelekezo na wakajitoa katika mechi zote, watafanya vizuri.
Katika mahojiano na mchambuzi wa soka Justini Muharinga ametoa mtazamo huu.
Kuelekea mechi ya ufunguzi na kile ambacho wamekionyesha kwenye michuano mifupi ya CECAFA, mimi nafikiri wachezaji watakuwa na hamasa kubwa sana kisaikolojia, watakuwa wamejengeka, wanao mentality ya ushindi zaidi.
Kwa sasa DR Congo na Morocco ndio timu zilizotoa taji la CHAN mara nyingi, Kongo ikibeba ubingwa mwaka 2009 na 2016, wakati Morocco ikibeba ubingwa mwaka 2018 pamoja na 20. Toka nchini Tanzania ni mwanamichezo Mendi Josefu.
Babu, umesikia naibu waziri wa michezo Tanzania anasema kwamba wasipochukua mara hii maanake ni itachukua miaka mingi, pengine inaweza ni bye bye.
Tusipochukua kombe safari hii naam, bila shaka, lakini Tanzania ina nafasi kubwa Suleiman, ya kuandika historia kama mwenyeji. Kumbuka rekodi inaonyesha timu ya taifa ya Morocco pekee ndiyo iliyowahi kutoa ubingwa akiwa mwenyeji, na nafikiri safari hii tumezungumza pale mwanzo Kenya, Uganda na Tanzania, angalau na wao pia waingie kwenye rekodi hii.
Tanzania.
Lakini moja kwa moja tuachane na hayo, tunazitakia kila la heri timu zetu za nyumbani. Twende nchini Rwanda, Suleiman, ambapo shirikisho la soka FERWAFA ndio chombo rasmi huko nchini Rwanda kinachosimamia maendeleo ya mchezo wa soka na shirikisho hilo limepewa jukumu la kuendesha ligi za ndani, kusimamia timu za taifa pamoja na kuhakikisha Rwanda inawakilishwa kimataifa katika mashindano ya CAF. Wiki hii shirikisho hilo lilitarajiwa kufanya ama inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais mpya na Alphonse Munyantwali alichaguliwa kuwa rais mpya wa shirikisho la soka la Rwanda mnamo Juni 24 mwaka 2023. Na sasa hivi tumpishe mwanamichezo wetu kutoka Kigali, Christopher Karenzi atupe makeke.
Christopher Karenzi.
Shema Fabrice akiwa pamoja na viongozi wake wasaidizi ametoa nyaraka za kugombea kiti hicho cha kuliongoza shirikisho la soka nchini Rwanda FERWAFA. Itakuwa ni kipindi cha miaka 4 ijayo. Wakala wa wachezaji ambaye pia ni mchambuzi wa michezo nchini Rwanda, Patrick Gakumba, anaanza kuelezea changamoto za ligi ya hapa nchini.
Tatizo tulionalo Wanyarwanda sasa hivi, kwa kweli tuseme ukweli, ndugu mwandishi wa habari, mpira wetu umerudi nyuma, ligi yetu imekuwa sasa hivi ni ligi ambayo haieleweki. Umekuja kuona matatizo ya hivi karibuni kwenye masuala ya nani, watu wanafungiwa marefari.
Gakumba anaeleza kuwa mgombea huyo anaweza kazi akishirikiana vizuri na timu yake, ukizingatia uwezo na muda mrefu amekaa kwenye ligi ya hapa nchini Rwanda.
Ni kweli taasisi pia haiwezi kujengwa na hela peke yake, inajengwa na fedha, lakini pia na ujuzi ama na uwezo wa kiuendeshaji. Lakini hivi vyote ni huyu jamaa anavyo, kwa sababu kwanza amekaa kwenye mpira muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona huyu Shema Fabrice na timu yake aliyochagua, niliona ni watu wenye uwezo.
Shema Fabrice endapo atachaguliwa atakuwa na timu ifuatayo. Mugisha Richard ni makamu wake wa kwanza. Mwanasheria atakuwa ni Biga Sarabui Claudine ambaye ni makamu wake wa pili. Kamishna ambaye anahusika na masuala ya michezo kwa kina mama ni Gichanda Nikita, mweka hazina ni Shuti Thierry, wakati mwanasheria ni Ndengengoma Louise. Atakayehusika na mashindano ni Nitanga Desire ambaye alikuwa ni rais wa timu ya Gicumbi. Daktari atakuwa ni Ruteni Kanari Mutinzi Hubert, wakati atakayehusika na masuala ya uamuzi wa mechi viwanjani ni mwamuzi Rurangirwa Rui. Bwana Warta, mgombea mwingine aliyekuwa akitaka kugombea kiti hicho cha urais, ameelezea vyombo vya habari kwamba hakupata nyaraka zinazomwezesha kugombea kiti hicho. Nimejaribu kumtafuta lakini simu yake imezima. Kutoka DW Kigali, huyu ni mwanamichezo wako Christopher Karenzi.
Haya, simu ikiwaka pengine atampata.
Tutampata.
Tutampata. Lakini kwa ufafanuzi tu kidogo, timu ya taifa ya Rwanda Amavubi iko chini ya kocha Mjerumani, raia wa Ujerumani huyu Torsten Frank Spittler ambaye yeye ana leseni ya UEFA Pro, maanake ni leseni ya juu kabisa ambayo cha juu.
Naam, ya kiwango cha juu
Lakini pia yapo majukumu mengine pia ya FERWAFA hii alikuwa anaizungumzia Christopher Karenzi.
ambayo ni kuendeleza soka la wanawake nchini Rwanda, soka la vijana pamoja na kusimamia maadili ya michezo. Lakini Suleiman, hii timu ya taifa ya Amavubi Stars kuelekea michuano ya kirafiki ile ilipeleka puta pia timu ya taifa ya Nigeria licha ya kuwa na wachezaji nyota mbalimbali, lakini sasa hivi inaonekana kwamba inakwenda kwenye mkondo sahihi.
Bila shaka. Na hiyo sio tu kwa Rwanda, nafikiri timu nyingi za Afrika Mashariki ni kama kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa kimichezo. Tunaitazama timu ya taifa ya Uganda jinsi mwenendo wake jinsi inavyoenda, timu ya taifa ya Kenya, Taifa Stars ya Tanzania, DR Congo.
Ndiyo.
Kwa hiyo eneo lile la Afrika Mashariki na Kati, walau sasa hivi unaweza kuona kwamba timu zetu za taifa ni kama zimepata mwamko mkubwa sana, ambao bila shaka baada ya miaka 5 6 huko mbeleni timu zetu pia zinaweza kuwa tishio katika mataifa, kwa sababu tumeona kwa miaka mingi mataifa ya Afrika Kaskazini na Afrika Magharibi yamekuwa yakitusakama yakitubana sana, lakini mara hii kuna mwamko katika mataifa yetu na bila shaka tuna matumaini makubwa sana huko mbeleni.
Ni kweli Simba anaamka kutoka usingizini na nilikusikia ukizungumza na Amina kuhusiana na michuano ya Euro kwa wanawake, lakini pia kule nchini Morocco timu ya taifa ya Super Eagles ya Nigeria imeibuka kidedea baada ya kuchukua kombe la mataifa Afrika kwa upande wa wanawake WAFCON kwa mara ya 10. Suleiman, Super Falcons, na hii ni baada ya kupata ushindi wa kusisimua wa magoli 3-2 dhidi ya mahasimu wao Morocco katika fainali iliyochezwa mjini Rabat, Morocco.
Hawa wanajiita Super Falcons. Yes. Yeah. Kusema la kweli, mimi binafsi nilikuwa natamani sana tofauti na Morocco, manake Morocco sio timu ya wanawake, sio timu ya wanaume, hapa katikati wametawala sana soka la Afrika. Kwa hivyo nilikuwa natamani kuona ushindani mpya, sio kwamba nawachukia ama naona wanafanya vizuri zaidi, ni kwamba wakati mwingine wanatamani kupata ushindani kutoka timu zingine.
Ndio.
Kwa hiyo hichi ambacho wamekionyesha timu ya wanawake Super Falcon ya Nigeria, kusema la kweli kimetushangaza wengi na wanastahili pongezi kusema la kweli, baada ya kuwafunga hawa wa Morocco. Nakumbuka pia Morocco waliposhiriki kombe la dunia kule Australia miaka 2 iliyopita, walitamba sana na kuona kwamba timu ya Nigeria inakuja inapata ushindi wa kombe hili kwa upande wa wanawake ni maendeleo makubwa sana ya soka la Afrika kwa mwelekeo huo.
Lakini kilichofurahisha ni namna timu hiyo ya wanawake ilivyoshinda, kwa sababu Morocco waliongoza katika kipindi cha kwanza kwa magoli 2-0 kupitia Ghizlane Chebbak na Sana Masudi, lakini Nigeria walirudi kwa kishindo kunako kipindi cha pili na wakapindua meza. Kutokana na muda, wacha sasa hivi tupate hisia za mashabiki. Sikiliza shabiki huyu wa timu ya taifa ya Morocco.
Soka la Morocco liko mioyoni mwetu na bendera ya Morocco pia. Kwa hivyo tunaweza kujivunia. Taji haikuwa hatima yetu, lakini timu imefanya vizuri. Hawakuwa na bahati ya kushinda tu.
Suleiman, unaamini kwamba kwenye mpira kuna bahati?
Bila shaka kusema la kweli, wakati fulani mimi naweza bahati na asilimia karibu 70, wakati mwingine 60. Naamini hivyo.
Unaamini hivyo?
Naamini hivyo.
Haya, huyo ilikuwa ni Suleiman, lakini sasa hivi tuwapishe nao mashabiki wa Nigeria, usikilize walivyokuwa wakipaza sauti baada ya Super Falcons kupata ubingwa.
Kupata ubingwa.
I am so excited that we won this match.
Nimefurahi sana kwamba tumeshinda mechi hii kwa sababu hii ni mara ya 10. Tulitaka kukamilisha hilo ili liwe jambo la pekee. Inapendeza sana na ni muhimu sana kwetu kama wa Nigeria na tuna furaha. Ndiyo, huu ni ushindi wetu na tunaupenda sana.
And we love it so much.
Haya, anasema ushindi tunaupenda, lakini kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba huu ushindi unaifanya timu ya taifa ya Nigeria kuwa timu ya kwanza barani Afrika kuchukua taji la WAFCON mara 10 tangu mashindano hayo yalipoanzishwa mnamo mwaka 1998.
Babu, taarifa kubwa ya michezo nyingine ambayo bila shaka tulikuwa nayo katika mitandao ya kijamii ni timu ya taifa ya Uingereza ya wanawake Lioness ambayo imechukua ubingwa wa michuano ya Euro mwaka 2025 kwa upande wa wanawake kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuwachakaza Uhispania hao mabingwa wa dunia kwa mikwaju ya penalty katika fainali iliyochezwa mjini Basel, Uswizi.
Ndio.
Sasa mchezo huu ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, lakini ukaenda dakika 120 na hapo ikapigwa matuta kule nyumbani wanasema.
Mikwaju ya tuta. Na Uhispania walitangulia kwa kufunga bao kupitia mchezaji anaitwa Aitana Bonmati kunako dakika 38 ya mchezo, lakini Uingereza ama England walisawazisha kupitia Alessio Russo kunako dakika ya 57 ya mchezo na kupitia mikwaju ya penalty. Pale ndio kidogo kulikuwa kuna mbwembwe Suleiman.
Kashkash.
England walifunga penalti zao kupitia mchezaji ule mshambuliaji Chloe Kelly, Georgia Stanway na Lauren Hemp na Keira Walsh, lakini Kipa wa England Bi Hannah Hampton aliokoa penalti mbili muhimu.
Kusema la kweli, ukitazama katika zile rank za FIFA kwa upande wa wanawake, timu ya taifa ya Uhispania ndo kwanza wao ndo mabingwa wa dunia, ndio timu ambayo kusema la kweli imekuwa ikionyesha ubabe katika michuano hii.
Ndio.
Lakini pia timu ya taifa ya England hii ya wanawake ni moja kati ya timu kubwa kabisa ambayo ukiitoa Uhispania, ukiitoa Uingereza yenyewe, Ufaransa, Ujerumani kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo ilikuwa ni fainali ya vigogo wawili. Kwa hiyo kusema la kweli, binafsi nahisi kusema la kweli kwa asilimia 100 England walistahili kupata ubingwa, ingawa kulikuwa na performance nzuri sana ya mchezaji bora wa dunia kwa upande wa wanawake Bonmati, kusema la kweli ni mchezaji ambaye alionyesha uwezo mkubwa sana, ingawa bahati kama nilivyosema, wakati mwingine bahati haikai upande.
kupata ushindi, Uhispania. Ndio, alicheza. Sasa mtazamaji, ushindi huu ni wa kihistoria kwa upande wa England, na kumbuka hichi ilikuwa ni kulipa kisasi. Kama utakumbuka fainali ya kombe la dunia mwaka 2023 Uhispania iliipiga England, lakini sasa safari hii England imeipiga Uhispania.
Kule Australia. Uhispania.
Kwa hivyo kocha Sarina Wiegman aliwapongeza wachezaji wake kwa kuwa na moyo wa kupambana kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Kumbuka katika michuano hii Suleiman, timu ya taifa ya England ilianza kwa kusuasua, ilipoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Ufaransa, lakini kocha Wiegman huyu amesema kwamba wachezaji walionyesha moyo wa kupambana. Tusikilize sauti ya mshambuliaji wa England Chloe Kelly.
We're English and you can't write us off.
Sisi ni Waingereza na haufai kutukatia tamaa. Tulipofungwa bao la kwanza dhidi ya Uhispania, hali kama hiyo ilitukuta pia dhidi ya Sweden, dhidi ya Italia na tukapoteza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Ufaransa. Tulipambana sana, tulionyesha kutokata tamaa, lakini zaidi ya yote tulionyesha ni nini maana ya kuwa Mwingereza, kwamba tunapambana hadi dakika ya mwisho.
And that's not going down without a fight.
Mechi ya nusu fainali kama sio robo fainali, England walicheza na Sweden kama sio Norway. Mwenzangu Bruce Amani alikuwa anatamani England watoke. Sasa sijui atakuwa katika hali gani muda huu, atatuambia baadaye ya matangazo.
Lakini ni muhimu pia kuweka wazi hapa kwamba soka la wanawake linaanza kupata mwamko barani Ulaya na hasa jina la Sarina Wiegman. Kulikuwa na mjadala wa iwapo huyu Bi Sarina Wiegman apewe mikoba Ya kwa upande wa wanaume, kwa sababu anaonyesha kwamba ni kocha mwenye weledi, na kwa maneno mepesi ni kwamba ameshinda mataji matatu ya Euro mfululizo, mwaka 2017 akiwa na timu ya taifa ya Uholanzi, mwaka 2022 akiwa na England, na sasa hivi akiwa tena na England.
ya timu ya taifa ya upande wa wanaume.
Naona muda haunasi Suleiman.
Asante sana Babu, bila shaka ni muda wa kuyapa sikio mengine ambayo tumemwandalia mfuatiliaji wetu wa DW Kiswahili.
Asante sana pote pale ulipo kwa nafasi hiyo ambapo msikilizaji, kuwa ni matangazo moja kwa moja awamu ya pili ya washirika wetu wa DW ambapo huwa tunapokea matangazo katika awamu ya pili ya AfrikaLeoMchana kupitia idhaa ya DW, ambapo hapo Suleiman na vilevile Babu Abdalla wametutendea kazi kwa siku ya leo. Basi moja kwa moja hapa hivi tunaelekea kwenye Kiziba Mkonga. Kwenye Kiziba Mkonga cha sasa ni kwamba mojawapo ya changamoto kubwa inayowatatiza wengi sana wanaume kwa wanawake Kuingia kwenye ndoa na kumaintain mwili wako, uzito wako na mwonekano wako, au endapo utabadilika kidogo, basi kurudi ulipokuwa awali. Ngumu sana. Ukiwaona walioweza, wape maua yao, wanastahili. Wengi wameshindwa, ingawa moyoni wanatamani sana. Inawezekana kwa sababu ya discipline. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.